Maswali ya papo kwa papo, kubwa tuzingatie muda. Unajua maswali ya papo kwa papo ni dakika 30.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika halmashauri yetu kuna kifaa cha upimaji ambacho tumenunua ambapo awali tulikuwa tuna kodi. Sasa nilitaka kujua wataalamu wanapokwenda kupima kwenye maeneo ya watu binafsi, halmashauri tunanufaika na nini? Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwenye ofisi ya kamishna wa ardhi, watumishi wote waliokuwa wanajitolea kwa sasa wameondolewa. Sasa nitaka kujua kwenye ofisi yako hususan halmashauri ya mji wa Tunduma, bado hao watu wanaojitolea wapo? Ni hayo tu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la kwanza litajibiwa na afisa ardhi. Hili la watumishi wanaojitolea tunao na tuko kwenye mchakato wa kuwaondoa. Tayari barua zimeshaandikwa, kwa sababu ni maelekezo ya serikali, lazima tuyazingatie. Kwa hiyo wataondoka. Asante. Afisa ardhi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa kifaa cha upimaji ardhi, nadhani kwa mwaka wa fedha unaoanza ndio tutaanza kufanya kama ni mradi, kwa maana ya kuweza kinaingiza chochote katika shughuli za upimaji. Lakini kimsingi kwa sasa tunakitumia kama vifaa vingine tu kwa ajili ya kupima, whether ni mtu mmoja au ni watu wengi, kwa sababu kuna lugha ya mtu binafsi na watu ambao sio binafsi. Kimsingi sisi kama halmashauri kupitia idara tunatakiwa tutoe huduma kwa wananchi, lakini kwa kuwa chombo hicho tulikinunua kama sehemu ya mradi kwa halmashauri, ina maana kinatakiwa kiingize chochote katika shughuli za upimaji. Kwa hiyo kwa mwaka ujao wa fedha tumeshaingiza katika budget, na shughuli zitakapokuwa zinafanyika kwa wale watakaokuwa wanahitaji kukodi watakikodi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kunipa nafasi ili na mimi nipate kuuliza swali dogo tu. Soko la mazao la kimataifa pale juu Majengo, kulikuwa na mpango wa kutaka kujenga mzani kwa ajili ya kupima uzito wa magari, na niliona vifaa vimefika pale toka mwaka jana, na sasa hivi naona kuna kokoto zipo pale. Sasa kwa kuwa ni muda mrefu toka nimeviona vifaa vile, nataka nijue ni lini mzani ule utaanza kujengwa kwenye soko lile.
Mwenyekiti, kwa niaba ya mkurugenzi niweze kujibu swali la mjumbe kama ifuatavyo. Ni sahihi, mizani ilishanunuliwa na vifaa viko pale. Ishu moja ilikuwa ni ishu ya kumpata mkandarasi au injinia kutoka TANROADS kwa ajili ya kuinstall ile mashine. Ndio maana mjumbe amesema ameshaanza kuona vifaa vimeanza kununuliwa kama kokoto, simenti na vitu mbalimbali. Nadhani kuanzia wiki ijayo huyo mkandarasi kutoka TANROADS atakuwa ameshafika na kufanya swala zima la installation pale soko la mazao.
Naamini katika halmashauri yako kila jambo linaendeshwa kwa kisheria na kanuni. Sasa swali langu nitajikita sehemu ya uundwaji wa mabaraza katika mji wako wa Tunduma. Awamu iliyopita naamini kabisa tulishiriki madiwani uundwaji wa mabaraza yale yaliyopita. Sasa swali langu kwa kipindi hiki, naona tu katika mji wetu wa Tunduma mabaraza yameundwa, lakini katika sisi madiwani hatujashiriki. Je, kanuni zimebadilika juu ya uundwaji wa mabaraza au ni zile zile? Nipate kujua. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwanasheria umehusika na uundwaji wa mabaraza, ueleze mchakato ulivyokuwa.
Naomba nijibu swali la Mheshimiwa mjumbe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria ya mabaraza ya mwaka 1985 yaliundwa mwaka 2016. Na kwa mujibu wa sheria ya mabaraza, baada ya miaka mitatu mabaraza huwa yanakoma, yanafikia ukomo wake. Kwa mabaraza hayo mwaka 2019 mwezi Julai yaliishia ukomo. Kwa mujibu wa sheria hayo mabaraza hayafutwi ila yanauishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa mabaraza hayo mchakato ulianza kuuishwa mwezi Julai mwaka 2019 na taratibu zote kwa mujibu wa uishaji wa mabaraza zilizingatiwa. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwanza nianze na pongezi kwa shule yangu ya Danida. Mheshimiwa Mwenyekiti, umeniingizia shilingi milioni 8,100,000 kwa ajili ya upauaji wa jengo. Lakini nina swali. Kufuatana na mrundikano wa watoto katika shule za sekondari, Na shule hizi tulipanga kwamba shule ya Majengo mpya, sekondari mpya na Danida kwamba zianze mwezi wa kwanza. Sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti ni mwezi wa pili, tunaelekea wa tatu. Je, halmashauri yako kwa udharura huu imejipangeje kuhakikisha majengo haya yanakamilika na watoto tuwahamishe kutoka shule walizorundikana? Asante Mheshimiwa.
Na umaliziaji wa vyumba vya madarasa au ujenzi wa shule mpya ya Majengo na Danida ni jambo ambalo nafikiri tunalifanyia kazi, na naamini mwezi wa pili na naye mjibu swali naona naye ana kikao kingine. Mwezi wa pili tutahakikisha tunakwenda kuyaezeka hayo maboma na watoto wanaingia madarasani. Kwa hiyo tukimbizane kwenye kukusanya, na mimi naamini halmashauri inakusanya, lakini mwisho wa siku nafikiri tutaezeka kama nilivyotoa jibu.
Nimepata wakati pia mgumu wa kusimamia ujenzi wa hiyo shule. Nakumbuka kikao tulichokifanya kwa ajili ya uzinduzi wa ujenzi wa shule hiyo. Waheshimiwa madiwani, mlitoa ahadi zenu, makamu mwenyekiti, mwenyekiti, madiwani wengine wa kata mbili za ziada, kwa sababu ile shule ni ya kata tatu. Lakini sidhani kama kuna diwani hata mmoja ambaye amekamilisha ahadi yake. Na mimi niliamini hili lingetoka kwenu nyie madiwani wa hizo kata tatu, lakini muonekana kuna mgawanyiko hapa katikati. Usimamizi wa shule wa ujenzi ukabaki kwa watendaji wa kata na halmashauri kwa maana ya management. Ulikosa usimamizi wa waheshimiwa madiwani. Kidogo wa Kaloleni alikuwa anajitahidi kwa sababu labda yuko kwenye shule, iko kwenye kata yake. Kwa hiyo naomba ili shule hiyo ifunguliwe, ili isajiliwe, inatakiwa ikamilike. Kukamilika kwake tena tumepewa kama favor kwamba angalau mpaue, mkishapaua sisi tutaisajili hiyo shule. Lakini sasa hivi limepauliwa jengo moja, kama sikosei, bado jengo lingine, bado vyoo, pamoja na kwamba halmashauri tulitoa fedha. Kwa hiyo tumekosa usimamizi wa kukusanya michango kutoka kwa wananchi. Mimi sidhani kabisa michango ya kata tatu, wananchi wa kata tatu kwa kipindi chote hichi usingekamilisha ujenzi wa shule hiyo. Kwa hiyo naomba tafadhali tafadhali, kwa kipindi kilichobaki hiki sasa tukapambane, tukamilishe, pamoja na serikali kutoa hela, halmashauri kutoa hela, na wananchi wakamilishe michango yao ili hiyo shule isajiliwe. Wiki ijayo anakuja mdhibiti wa elimu wa wilaya, tumemwambia aende akakague, kwa sababu ndo mchakato unaanza wa usajili. Atakuja, atahakiki, baadaye atasema isajiliwe au isisajiliwe. Kwa hiyo tafadhali naomba tujitahidi kwanza tukamilishe michango yetu, lakini pia kwa kipande kilichobaki tukamilishe ujenzi huu.
Ni swala muhimu sana. Mheshimiwa Makamu ana jambo kwa kifupi sana.
Kwa jambo hili ni zito na mkurugenzi ameelekeza kwetu kata zingine kama tuhuma. Bahati mbaya sana Mheshimiwa Mwenyekiti, mkurugenzi hakuwepo kikao cha baraza la taarifa. Kata zetu kwa mfano kata ya Tunduma mjini nadhani ndio kata ambayo imepeleka mchango mkubwa kuliko kata ya Kaloleni, kwa sababu kata ya Kaloleni imejumuishwa na fedha tulizofanya kwenye harambee imekuwa kama mchango. Na kwa kifupi, Mheshimiwa madiwani, siku ile ile wengine tulitoa michango pale, kwa mfano mimi nilitoa pale 30,000, Mheshimiwa Mwalongo alitoa fedha, na usimamizi wetu hauonekani kwamba tunashinda pale, lakini tunafika. Mimi nimefika ukiwa umesafiri mwenyekiti na gari ya halmashauri pale karibu mara mbili nikitoka kutokea ofisini kwenda kuangalia ujenzi. Lakini pia uhimizaji wa michango, watendaji wetu wanajua tumeshaweka mkakati wa kuhakikisha kila mtendaji halali ndani na anashindi ndani anachangisha mchango ili tuweze kukamilisha shule. Kwa usimamizi wa waheshimiwa madiwani wote, sio mmoja, wote watatu uko vizuri, isipokuwa tu kilichokuwa kimekosekana pale mwanzoni, nadhani ndicho kilitaka kije kizungumza kama kinavyozungumzwa, ni namna ya uundwaji wa kamati ya ujenzi. Kwa mujibu wa sheria, madiwani watatu tulipaswa tukae na watendaji wote wetu wanne tuunde kamati ya ujenzi ikishirikisha wananchi wa kawaida. Haya yote hayakufanyika. Kwa hivyo kwa kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, tulikuta tu watendaji wanaanza ujenzi, shughuli za ujenzi zinaendelea, lakini tukashiriki wote. Mheshimiwa DC pia ameshiriki kutoa bati 60 na simenti aliahidi amepunguza kidogo, kama simenti ngapi?
50 bado 50. Kwa na sisi wengine ambao tumeahidi bado tunaendelea kutoa. Ikumbuke kwamba kipindi hichi wananchi na sisi wenyewe madiwani kilikuwa ni kipindi cha Christmas na kupeleka watoto shule. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua. Tulianza kupeleka watoto shule, tukaanza kushughulikia watoto wetu waende shule, alafu baada ya hapo sasa tunaendelea na michango. Na nikuahidi tu mwenyekiti wa halmashauri kwamba hatujarudi nyuma, tunaendelea kukimbia na ile shule mpaka ikamilike. Na sasa hivi tumemaliza pale ujenzi wa choo, tumeshachimba shimo, ofisi imeshapanda iko kwenye renta. Haya yote tunafanya mheshimiwa madiwani, ndio maana tunatoa hizi taarifa. Isitafsiriwe kwamba diwani asipotoa mchango wake ama ahadi aliyoahidi leo kesho hatatoa. Tumekuwa waaminifu sana na madiwani wa halmashauri ya mji wa Tunduma kuchangia maendeleo. Na mheshimiwa mwenyekiti, hata kwenye kata zetu tuna maboma yanapanda, tuna michango yetu mifuko 20, 10. Kwa hivyo madiwani wa halmashauri ya mji wa Tunduma bila kubagua vyama tunachanga sana kuisaidia halmashauri ili watoto wetu waingie darasani.
Kwa hoja yako imekaa vizuri, ndio maana naona inachakatwa. Tutachangia, uliahidi kwa ahadi ni deni, tutachangia na kama halmashauri ni wajibu wetu pia kuyaezeka hayo mabomu baada ya kumaliza ili watoto waweze kuingia madarasani. Twende mheshimiwa
Nafasi ili niweze kuuliza swali la papo kwa papo. Swali langu lenye kipengele A na B. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kujua ni lini ofisi ya ardhi itakuja kwenye kata zetu kwa ajili ya kuhakiki maeneo ya umma lakini na kuyawekea alama, kwa sababu tunaona baadhi ya maeneo, mfano kwenye kata ya Muungano, kwenye eneo la soko, mtaa wa Mkombozi na Sayuni, maeneo haya yamekuwa yakivamiwa hata na baadhi ya taasisi na kudai kwamba ni maeneo yao. Wakati huo sisi viongozi wa maeneo husika tukijua kwamba na kutambua kwamba ni maeneo ya umma. Sasa nataka kujua ni lini ofisi ya ardhi itashuka kwenye kata zetu na kuyawekea alama yale maeneo ili waweze kuyatambua pia. Swali B, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kujua katika kata ya Tunduma mjini yako maeneo manne ambayo bado hayajafunguliwa barabara, na kwenye yale maeneo wananchi wako tayari kupisha yale maeneo kwa ajili ya barabara, lakini kinachosubiriwa ni baadhi ya maeneo kuhakikisha kwamba wale wananchi wanapewa fidia. Sasa nitaka kujua ni lini halmashauri itawapa fidia watu wa yale maeneo ili waweze kupisha tayari kwa ajili ya matumizi ya barabara sambamba na kuweka alama kwenye yale maeneo. Na maeneo hayo ambayo ni Polisi, Silverstone, Zakia Sawala, Kavage Afrikana, Amnoni na Tukuyu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kujua ni lini wananchi hao watapewa fidia ili waweze kupisha barabara na barabara pale ziweze kupita. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na ofisi ya mkurugenzi, lakini atajazia na hili ambalo nakwenda kulizungumza la kuhusiana na fidia. Jambo la kwanza, kama maeneo hayo yalishapimwa na barabara zinaonyesha ni maeneo ya barabara, hatuwezi kutoa fidia, isipokuwa kitakachofanyika ni kwamba tu zikawekwe alama na wapewe muda kwa ajili ya kuondoa hayo maeneo ambayo wameingiza barabarani. Lakini pia kama kuna maeneo ambayo tulibuni kwamba ni barabara alafu mbele kuna kizuizi cha nyumba hapakuwa na barabara, hayo sasa nafikiri tutafanya mazungumzo kwa ajili ya kuweza kuwashawishi hao na ikiwezekana tuangalie namna ya kuambia watoke kwenye hayo maeneo na barabara ziweze kupita kama tulivyofanya maeneo mengine ambayo kimsingi tumefungua hizo barabara. Lakini kwa majibu ya nyongeza na ya swali lako la kwanza, hebu niruhusu mkurugenzi, kwa maana ni lini ofisi ya ardhi itapita kwenye kata zetu.
Kusema tena ya kwamba nadhani watendaji wa kata ni mashahidi. Kwenye kata hizo tumeshapita mara nyingi sana, na ni katika maeneo ambayo tuliweza kuyawekea alama maeneo 72 ya umma. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niliweke wazi, kuna maeneo ambayo yana changamoto baina ya taasisi ya Chama cha Mapinduzi na wananchi. Nafikiri wanatambulika kama wananchi. Haya maeneo yamekuwa yakinisumbua kwa miaka mingi sana. Naomba niweke wazi, maeneo yote yenye migogoro sitoweka alama kwa mujibu wa sheria mpaka migogoro hiyo iishe. Eneo hilo la Muungano tulishafika na tukakuta kuna mivutano baina ya Chama cha Mapinduzi na wananchi, lakini kuna changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili limekuwa linarudi sana kwenye kikao kwa njia ya kwamba ni maeneo ya umma, lakini maeneo haya yana mivutano. Naomba katika ngazi ya kata tuweze kumaliza mivutano hii ili maeneo hayo tuweze kwenda kuyawekea alama na mwisho kuyapima kabisa.
Naomba nirudie tena, nilishapita katika kata zote na tuna maeneo 72 ambayo tumeweza kuyawekea alama. Lakini pia katika kujazia kwenye upande wa barabara, barabara zetu kwa miaka mingi tumekuwa tukifungua kwa majadiliano na wananchi, na kwa hiari yao wamekuwa wanavunja na barabara hizo zimekuwa zinafunguliwa. Lakini kwa yale maeneo ambayo yatalazimika kulipwa fidia, ikiwa fidia hiyo tunayo, kwa sababu sheria inasema kabla ya kulipa fidia lazima uthibitishe ya kwamba fedha ya kulipa fidia unayo kwenye akaunti yako ikiwa kamilifu, na yule mwananchi alipwe kwa wakati na kwa fedha ambayo ni stahiki kwake. Nadhani juzi katika ujio wa ziara ya Mheshimiwa Naibu Waziri amesisitiza jambo hili mara nyingi akisema ya kwamba ikiwa halmashauri haina fedha ya kulipa kwa wakati huo, mwananchi huyo asisumbuliwe kabisa kabisa. Kwa hiyo hili naliweka wazi, ikiwa hatutokuwa na fedha ya kulipa, basi tuamini ya kwamba mwananchi huyo asibughudhiwe kwa mujibu wa maelezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Asante.
La kwa Kabage pake tumezungumza sana pale, na yule mtu alishakubali muda mrefu kwamba yuko tayari kupunguza kile kipande na barabara ikafunguka. Pamekayaje pale?
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo la Kavage si kwamba alikubali bure, alikuwa anataka kukuwe na makubaliano baina ya halmashauri na yeye, ima ni kulipwa kulingana na kile ambacho yeye anakitoa. Ndipo hapo tunapokuja sasa kwenye analipwa nini, ndipo ambapo imekuwa ni changamoto. Tutamwita kwa mara nyingine tena tujue ni kitu gani ambacho anahitaji. Kama ni fedha, tutajaribu kujua gharama za eneo lile ni kiasi gani. Kama tunayo kwa wakati kulipa, tutamlipa, ama kama kuna njia mbadala, basi tutafanya hivyo ili aweze kupisha ile barabara na kuvunja. Asante mheshimiwa.
Na ikiwezekana, kwa kuwa watendaji wako hapa, fuatilieni vielelezo vya hayo maeneo kwamba hili eneo limekaeje katika makubaliano yatoka mwanzo, badala ya kwamba migogoro inakuwa kila siku kama alivyosema mkuu wa idara ya ardhi hapo kwamba maeneo mengine hawezi kuweka alama kwa sababu tu yana migogoro. Unaweka alama ili kutambulisha kwamba eneo ni la nani. Kwa hiyo tuyashughulikie, na kwa sababu tuna vielelezo, wale wenye vielelezo kwamba ili eneo ni la umma, kwa sababu unapozungumzia umma ni pamoja na vyama vya siasa, ni umma na wako humo ndani kwenye umma. Kwa hiyo tufanye hivyo, tuyafanyie kazi, alafu mwisho wa siku tuwarahisishie waweze kutuwekea alama kwenye maeneo kwa ajili ya shughuli za kijamii.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi nichangie swali la papo kwa papo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na malalamiko ya sintofahamu yanayojitokeza baadhi ya wananchi kupigwa na kufungiwa kwenye ofisi za watendaji, na je, ni nini maazimio ya halmashauri yetu kwa jambo hili ambalo linaweza likaleta uvunjifu wa amani na kupoteza amani kwenye nchi yetu na ni kinyume cha sheria? Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kufungiwa wakiwa wamekosa nini? Yaani wananchi anapigwa na kufungiwa kwenye ofisi ya mtendaji akiwa amekosa nini?
Mheshimiwa, kwenye kata zetu pale tu walipokubaliana kwa ajili ya michango, lakini mwananchi anakuwa hajatimiza kwa muda mwafaka kufuatana na hali ya hewa ya maisha tulionayo, mpaka anapigwa na kufungiwa kwenye ofisi ya mtendaji. Hiyo ndio sababu. Kwanza ni kata ya Uwanjani, mtaa wa Msasani, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwanza hakuna sheria inayosema mtu asipochangia mchango apigwe na kufungiwa kwenye ofisi. Lakini makubaliano ya wananchi wanapokuwa wamekubaliana kwamba kuna mchango wanatakiwa wachange kwa ajili ya shughuli za maendeleo kwenye eneo lao, wanapaswa waweze kuchangia kwa utaratibu waliokubaliana. Kwa kama kuna watendaji ambao wanawafungia wananchi na kuwapiga, sidhani kama kuna sheria hiyo ambayo inaruhusu. Yaani hakuna kifungu kinachoruhusu kwamba mwananchi akamatwe, apigwe, afungiwe ofisini. Kama kuna mtendaji yuko hapa anafanya hayo kwake, nafikiri anakuwa anakiuka na anaenda kinyume na utaratibu. Lakini swala la maendeleo, wananchi wanatakiwa wachangie kwa sababu ni makubaliano ya wananchi kutoka kwenye mitaa husika na kwenye kata husika kwamba tumekubaliana tuchangie ujenzi wa zahanati, ujenzi wa kituo cha afya na viwango tumeweka pale. Kwa hiyo ni wajibu wa kamati zilizoteuliwa kwa ajili ya kuchangisha zipite kuchangisha hiyo michango na wawasomee wananchi wale ambao wamechangia, na wale ambao kuchangia wafuatwe ili waweze kuchangia, lakini sio kupigwa na kufungiwa kwenye ofisi. Na halmashauri yetu haijapitisha kitu kama hicho kwamba wananchi waweze kupigwa. Kwa hiyo nataka nikwambie tu mjumbe, kama kuna kitu kama hicho basi inawezekana ni mtu kama mtu, na sidhani kama kuna ofisi yote imemwagiza kwamba aweze kuwapiga watu na kuwafungia kwa sababu tu hawajalipa michango.
Niweze Kuuliza swali la papo kwa papo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye zahanati ya Katete kata ya Mpemba kuna nyumba iliyojengwa mwaka 2004, nyumba ya mkunga, kwa maana ya usumbufu wa kina mama wakati wa kujifungua, mkunga anakuwa hayupo maeneo ya saiti, yani kwenye zahanati. Kwa hiyo nguvu za wananchi zilitumika kujenga ile nyumba, lakini mwaka juzi mkuu wa mkoa wa Songwe ambaye ni mstaafu kwa sasa aliahidi kutoa bati za ile nyumba na alishazitoa, kwa maana ya maelezo ya hapa halmashauri, kwa maana ya mganga mkuu wa halmashauri, zile bati toka mwaka juzi mpaka leo. Nataka nijue Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lini halmashauri hii yako itaondoa adha ya kina mama wakifika zahanati pale na nyumba ilishajengwa na wananchi itamalizika, kwa maana ya bati zilishatolewa kwa kauli ya mganga mkuu siku ya mkuu wa wilaya alipofanya mkutano Mpemba. Nataka kujua ni lini mwenyekiti nyumba ile itamalizika. Asante.
Mwisho wa siku nitajibu baada ya kupata taarifa kama mabati yao yapo.
Mapokezi ya hizo bati. Tolea taarifa.
Na mapokezi ya bati hizo. Ingawaje lilikuwa jambo hili linafuatiliwa, lakini kule kwenye kituo bati hizo hazikupokelewa.
Naomba tulichukue na tulifanyie kazi. Tutakuja kutolea taarifa kikao kijacho. Asante.
Pia inachukuliwa ili ifanyiwe kazi, lakini kama Mheshimiwa mkuu wa mkoa mstaafu alitoa na zimewekwa zimehifadhiwa, nafikiri tutazichukua kwa ajili ya uwezekaji, kwa sababu hapa napata taarifa za chini chini, lakini itafanyiwa kazi mwisho wa siku tupate majibu sahihi.
Mwaka 2016, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiwa kwenye baraza lako, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa sasa ambaye alikuwepo toka kipindi hicho, Mheshimiwa Jivan, alileta hoja binafsi kwa ajili ya kuanzisha manispaa ya Tunduma. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili lilijadiliwa na wataalamu wakasema limechukuliwa ili likafanyiwe kazi. Nitaka kujua mpaka sasa tumefikia hatua gani kuhusiana na uanzishwaji wa manispaa ya Tunduma. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naona mwenyekiti alipaswa kujibu, lakini ameturushia mpira sisi wataalamu, wengine ni wageni. Naomba mkuu wangu kutoka mkoani kama ana taarifa hizo na kama imefikia wapi na kama tuna vigezo atuambie. Asante, karibu.
Kwa swala ambalo limeulizwa na mjumbe kwa maana ya kuanzisha manispaa ya mji wa Tunduma kama mkoa, hatujawahi kupata taarifa ama muhtasari wowote ambao umetoka halmashauri hii. Sana tumepata kutoka halmashauri ya wilaya ya Mbozi ambao ndio walikuwa wameomba kupata halmashauri ya manispaa, lakini kuna vigezo ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa ili kupata hadhi ya kuwa halmashauri ya manispaa. Sina uhakika wa Tunduma kama hivyo vitakuwa vipo, na kama vipo basi tuletewe ili tuweze kuunganisha hiyo taarifa. Lakini kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati anaingia madarakani, zoezi la uanzishaji wa maeneo mapya ya utawala lilishasitishwa. Sio kijiji, sio mkoa, sio kata, sio manispaa, sio nini, yote yalishasitishwa. Jukumu la serikali kwa sasa ni kuimarisha yale maeneo ambayo yalishaanzishwa. Lakini kwa sababu tunaenda na wakati, basi tuanze mchakato sasa, tupitishe kwenye vikao kwa kadri inavyoenda. Anaweza siku yoyote akasema basi nimeruhusu, pengine baada ya uchaguzi wa mwaka huu tukapewa hiyo fursa. Kama tulishaanza taratibu moja moja mbili tatu ziletwe pale mkoani tuunganishe kama wenzetu wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi ambavyo walisha anzisha mchakato wakapeleka TAMISEMI kwa kuzingatia vigezo, wakaambiwa tusubiri mwenyeji atakaporuhusu basi mtaruhusiwa. Kwa hiyo naomba mwenyekiti na sisi tuanzishe ije rasmi kwenye vikao, ijadiliwe na kwenye RCC, baadaye tuisogeze mbele huko kwenye mamlaka husika.
Kiongozi wetu toka mkoani, hasa la mwisho nilipokea la mwisho kwamba mchakato uendelee, lakini kimsingi Halmashauri yetu ndio ilikuwa ya kwanza kabisa kuanza kujadili masuala ya kuanzisha manispaa ya mji wa Tunduma. Sasa kama lilitulia tena watu wakaliweka chini badala ya kuendelea, ni vizuri mkurugenzi, mchakato ule upo hapa ofisini, uendelee kufanyia kazi, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ambayo tuliambiwa kwamba hiki kinatakiwa kiongezeke, kata ni chache ziongezeke, na aliyeleta hoja alitoa mchanganuo kabisa kwamba kata zitaongezeka kutoka wapi na wapi, lakini baadhi ya maeneo mengine yote yalionekana kwamba yako sahihi. Kwa hiyo nikumbushe tu kwamba ofisi ya mkurugenzi, hasa sisi ambao tunatunza kumbukumbu, hebu tuzifuatilie kumbukumbu zetu zile na mchakato uendelee, kwa sababu mji wetu tunaamini vigezo asilimia kubwa tunakizi. Hatuwezi kufananishwa na Vwawa. Vwawa bado sana, ila hapa tunadhani tuko tayari.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kweli kwamba tulikuwa tumechakata tukapeleka mpaka kwenye kamati ya fedha kwamba Tunduma kama tulivyo, kwa maana mji unavyoonekana, tuna fursa ya kuweza kuupa hadhi kubwa zaidi ikawa manispaa na baadaye ikawa jiji. Lakini wakati tunapitia vigezo, hata kwenye kamati ya fedha pia hatukujiona kama tuna vazi hilo la siku za usoni kuweza kuifanya Tunduma ikawa manispaa. Tulichokuwa tumekiona ilikuwa ni wingi wa watu kwa idadi ambayo inataka manispaa kwa kuanzia, tuliona tunaweza tukakidhi. Tukakidhi pia kigezo kingine kwamba lazima eneo hilo liwe ni mjini, manispaa huwezi ukaipeleka kijijini. Ilionekana Tunduma ni mjini. Lakini kigezo kingine ilionekana kwamba ili iweze kuwa manispaa ni lazima iwe na uwezo wa kujigharamia gharama na uendeshaji wa halmashauri kwa asilimia isiyopungua 80. Hilo jambo sisi kwetu lilikuwa ni dogo, kwa sababu bajeti yetu tena wakati ule tulikuwa tunazungumzia bilioni 3 na kitu, angalau sasa hivi tunazungumzia bilioni 5, lakini bajeti ya jumla unaenda kuikuta iko bilioni 22. Sasa bilioni 5 haiendi kuifanya ikawa asilimia 80. Kwenye eneo hilo linakuwa shida. Lakini lilikuwa na eneo lingine, kigezo muhimu kilikuwa lazima kuwe na chuo. Kinaweza kaa chuo kikuu ndo kigezo, lakini kama kiko chini ya chuo kikuu lakini kiwepo chuo. Wakati ule tulikuwa tunajengea hoja na msingi. Chuo Kikuu Huria walikuwa wameweka tawi lao hapo hapo jirani kabisa hapo Ukwile hapo, lakini sio mipaka yetu, japo tulikuwa tunajengea hiyo hoja kwamba ni chuo ambacho kipo na watu wa Tunduma wananufaika nacho, kwa hiyo tunaweza tukasema tuna hiyo. Lakini tukawasiliana na watu wachache wa mkoa, japo haikuwa kwa maandishi, tukakubaliana kwamba tuendelee kukuza kwenye hivyo viwango vingine ambavyo vipo, ili mwisho wa siku tuweze kuona tuna sababu na tukajenga hoja kwa serikali. Lakini kwa maagizo na maelekezo ambayo tunapokea mezani tutaendelea nayo ili mwisho wa siku kama kutakuwa na ulegezaji wa masharti kwa serikali, kama wataruhusu na watatulegeza, basi watatulegezea masharti, basi inaweza ikawa manispaa. Kwa hiyo hiyo ndio historia ambayo ilikuwepo, na ni kweli kamati ya fedha ilikuwa imejadili jambo. Naomba tuwasilishe.
Endelea na mchakato kwa sababu pia Tunduma inaendelea kukua. Na hapa juzi tulikuwa tunazindua mpango wa namna ambavyo mji wa Tunduma utakuwa. Kuna maeneo ya vyuo yametengwa na wataalamu wetu walikuwa wanaelezea pale, lakini pia uwekezaji na nini, na naamini mpaka tunakuja kupasishwa inawezekana tukawa tumetoka kwenye bilioni 5 tuko kwenye bilioni 10 na kitu, kwa sababu bado tunaendelea kutafuta vyanzo mbalimbali na tunaviona tunatengeneza. Kwa hiyo mchakato ni vizuri ukaendelea ili tusije tukaanza kuianzia katikati wakati wanasema sasa tuipe Tunduma kuwa manispaa.
Kwa kunipa nafasi hii niweze kuuliza swali la papo kwa papo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka kujua kwanza kabisa nishukuru serikali kwa ajili ya kutulimia barabara kilomita 8. Mheshimiwa Mwenyekiti, ile barabara kweli imelimwa, kuna sehemu ambazo ilikuwa inapaswa iweke karavati. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa ile barabara kuna sehemu imekatika kabisa, kwa maana ya mawasiliano yamekatika kwa wananchi wanaotoka kata jirani, kwa mfano Chapwa, Chiwezi na wenzetu wa Msangani wanapitia hii barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa karavati hazijawekwa na ile barabara haipitiki. Mpaka sasa ninavyozungumza hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wanapita mpaka kwenye makazi ya watu.
Kwa hiyo yani kwenye barabara haipitiki kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa nilitaka kujua ni lini kazi hii itakwenda kukamilika ili wananchi waendelee kuitumia barabara yao. Asante sana Mheshimiwa.
Hili jambo lichukuliwe kama dharura, pamoja na kwamba ameuliza swali la papo kwa papo. Wananchi wa kata ya Chwezi na maeneo mengine kama alivyosema, wanaotoka Momba kwa maana ya Msangano hawawezi kuja huku. Sasa barabara hiyo, hata sisi kamati ya fedha tulikuwa tunakwenda kwenye ziara juzi, tumeona adha kubwa ambayo tuliipata hasa kwenye eneo hilo, na hizi mvua zinazoendelea, na imani kabisa ninachokisema kwamba barabara hiyo imekatika. Kwa hiyo mkurugenzi, niombe tu kwamba lichukuliwe kama dharura na ikiwezekana eneo lile likawekwe makalavati ili wananchi waendelee kupita kwenye barabara ambayo kimsingi ni barabara muhimu kabisa inayounganisha halmashauri hizi mbili, halmashauri ya Tunduma na halmashauri ya wilaya ya Momba. Kwa hiyo lichukuliwe kama dharura, pamoja na kwamba ni swala papo kwa papo, na niseme tu kama nirudie kwamba tumekwenda kwenye ziara juzi na wataalamu tuliokuwa nao watakuwa wanakubaliana na mimi ninachokizungumza hapa kwamba kule hakupitiki hasa kwa kipindi hiki na kwa namna ambavyo mvua zinavyoendelea kunyesha. Kwa hiyo lichukuliwe na lifanyiwe kazi ili wananchi waendelee kupita kwenye barabara. Asante sana. Kwa papo tumemaliza, tunakwenda na ajenda nyingine.
Neno moja tu ambalo nimeagizwa niliseme, nalo ni ujenzi wa vyumba vya madarasa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anaendelea kusisitiza tushirikiane kwa pamoja tuweze kumalizia vyumba vya madarasa ili watoto wetu waweze kuhama kwenye zile shule, maana tunahitaji kuwapunguzia shule ya sekondari hapa Majengo na Danida. Madarasa haya yanatakiwa yakamilike. Tulipewa mwisho tarehe 6 mwezi wa kwanza, lakini mpaka leo madarasa hayajakamilika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, maadam leo tuko hapa, baraza lako lote liko hapa, kila mmoja kwenye kata yake avae viatu vyake.
Waheshimiwa madiwani, tuko kwenye kipindi cha lala salama. Hii ni 2020. Ifikapo tarehe 30 mwezi wa 6 mabaraza haya yanakoma, yani yanavunjwa. Kwa hiyo tuna mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Siku ni chache. Sasa kuna halmashauri nyingine madiwani wanadai kweli posho zao, wengine wana miezi sijui 10, sijui wengine hawalipi kutokana pengine na makusanyo hafifu ya halmashauri. Kwa hiyo waziri wa TAMISEMI ametoa maelekezo kwa wakurugenzi. Sasa na kama hapa lipo limalizike kwamba serikali haitamvumilia mkurugenzi yeyote atakayesababisha madiwani wanamaliza muda wao, aidha kuna posho ya mwezi anadai ama kuna vikao walikopwa. Kuona ninyi kama mmekopwa hamjalipwa stahili zenu, mkurugenzi anaelekezwa atafute namna yoyote muondoke hiyo salama tarehe 30, mkajiandae kwa uchaguzi, mna stahili zenu zote. Kwa hiyo simamieni ukusanyaji wa mapato kwa kipindi hiki kilichobaki ili muweze kupata stahili zenu. Stahili zenu kwa maana ya kiinua mgongo, hiyo inashughulikiwa na serikali kuu, mtalipwa na mfuko mkuu wa serikali. Tulishaletewa maelekezo, tulishapiga calculation, hazituzisemi ni kiasi gani, zilishaenda huko, zimeingia kwenye bajeti ya hazina. Kwa hiyo mtakapomaliza tu mtapata haki zenu kwa kuitumikia halmashauri ya mji wa Tunduma kwa kipindi cha miaka 5.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.